Bana, hili swala la views za Harmonize limekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba limekuwa ni topic leo kwenye mitandao ya kijamii. Wana mitandao ya kijamii mbalimbali wameweza kuzungumza ya kwao, wengine wamekereka, akiwemo Mange Kimambi. Oh, tunamfahamu huyu bidada yeye bana, ukizingua naye anazingua kama kawaida yake. Au Mr. Supertone ananiambia dada wa taifa Mange Kimambi naye ameweza kutoa ya kwake ya moyoni kufuatia video ya Harmonize na kwenda kwa jina la Mdomo ambayo amemshirikisha Ibraaah kufikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde since iachiwe kwake.
Dada wa taifa. Mdomo. Yeah, akiwa Ibra
So imekuwa ni topic kubwa sana kwenye radio, online, lakini pia hata ukienda kwenye upande mzima wa kwenye mitandao ya kijamii huku mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wengi wakitoa hisia zao wakisema kwamba babana Harmonize pengine michezo umekuwa kiicheza siku zote, lakini this time around imekuwa ni too much sasa.
kubwa sana.
Yes, ya unakera sasa. Na Mange Kimambi amempa makavu Harmonize kwamba amekereka hata kwa upande wake yeye. Unajua kama dada wa taifa ametoa neno kwamba amekereka sana kile kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa sababu akileti picha nzuri. Yes, kupitia Mange Kimambi app, Mange ameandika kwamba Harmonize kafikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde. Harmonize, this is too much now. Kwa kifupi hii inatia kinyaa sasa. Literally kaposti hii video yake mpya ndani ya dakika 5 eti ina views milioni moja na dakika na milioni 1,300,000. Yani hata kina Davido hizi namba hawaziwezi. Bwana mi hamo hapa ndo anaponishindaga. Muongo, mauongo mengi, yani kamzidi dai kwa kufeki vitu. Kwa maana yake hapa ndo anamdanganya nani? Yani mi Harmonize ananichefua na huu ujinga wake wa kufake views YouTube.
Lakini sio dada wa taifa tu ambaye ameandika kwamba Harmonize amemchefua kwa kufake. Watu wengi wameandika hivyo. Kwa mfano ukiangalia hata Baba Levo amesema hiyo rekodi sio kina Davido tu. Hata msanii kama Michael Jackson hajawahi kupata views yao ndani ya muda mchache. Sasa peji nyingi pia zimekuwa zikiandika kwamba Harmonize hicho alichokifanya, yani hazichukulii kama rekodi. Wanaweka kiulizo kwamba Harmonize atumia robot, hawasemi kwamba Harmonize amevunja rekodi. Wanasema Harmonize anatumia robot kisha wanaweka kiulizo.
Baba Levo ameandika, ameweka picha ya mshikaji mmoja hivi amefunga, jiwe, ni jiwe kalifunga jembe kwenye pikipiki, afu kaandika, mimi nilishaga sema mtu akijaribu kushindana na Diamond Platnumz lazima ataonekana mwehu tu.
Jembe hilo.
Yaani utaishiwa akili, hela, damu, maji, nguo, viatu, akaweka emoji za kucheka. Ona sasa Kirandage kaumbuka vibaya sana, eti views 1,300,000 kwa dakika 3. Hata Michael Jackson hajawahi kupata how views kwa dakika 3.
Sasa kwa nini labda pengine tungeipa respect sisi wa Tanzania wenyewe, pengine na nje ingechukuliwa kwa ukubwa huo kama ambavyo yeye mwenye Harmonize anataka tulichukulie hili swala, kwa sababu sisi tumekuwa tunachukua kwamba Harmonize amefake, lakini huenda ikawa ni kweli kwamba Harmonize ameweza kureach hao ndani ya muda ule. Like, sasa kwa nini tusimpe respect ambayo anaistahili?
Au sio?
Yeah.
Harmonize mwenyewe yuko proud na alichokifanya, kwa sababu ukiangalia kwenye post yake ilipofikisha views milioni 1 aliandika kwamba post yake ya kwanza aliandika kwamba over 1 million ready, let's go. Konde Gang FC, what a crazy team. Super proud, let's go, we made history in the game. Let's go, link in my bio. Umeelewa sasa?
Yeah.
Haya, ya pili akaja akaandika over 1.4, lo, wakati wa Mungu, thanks bro Chinga, we made history together. Akamtagi pale Ibraaah, siku zote nimekuwa nikikusisitiza kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Let's go. Mdomo featuring King of New School Ibraaah, link in my bio.
Hapo Bwana Rick kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu Harmonize kesho pia amedokeza kwamba wanaweza wakarelease ngoma yake pamoja na Marioo. Kwa hiyo
Amesema na your favorite. So sijui ni Marioo au nani.
yeah, your favorite akasema Bad Boy Marioo si ndo amekuwa akitumia hiyo nickname. Sasa kwa sababu tumeona hii ipo Konde Gang tu, yani kwa sababu watu wamekuwa na love hiyo kwa Konde Gang.
But
Ukiangalia Ibraaah aliweza kufanya hivyo, lakini imekuja kwa Harmonize. Kwa hiyo pengine labda tuvute subra kidogo, tusubiri kesho vipi ikitoka hiyo na Marioo kama itaenda kama zilivyoenda hizi mbili.
Na kwa Marioo pia mimi nitaingia barabarani kuandamana kabisa.
Mimi nitaingia barabarani kuandamana kabisa. We kama mfuatiliaji wa Rick Media, wewe umezitazama video ya Harmonize, umeangalia, unaujua mwenendo wa Harmonize wa muziki wake. Una comment gani juu ya hili? Hizi views ni halali au sio halali? Na kuachia wewe huu uwanja uweze kucomment, kwa sababu kila mtu amekuwa akitoa mawazo yake kwenye mitandao ya kijamii, unajua eh? Lakini wengi ukiangalia vizuri ni kama vile wanapingana na Harmonize. Lakini nimemwona Mwijaku. Mwijaku yeye amekuwa tofauti.
Yeah.
Yeye amesema kwamba fresh nini? Umeelewa?
Yeah.
Yeye Mwijaku amesema fresh, na hata Harmonize katika maelezo ambayo ameyatoa amesema kwamba wanataka mpaka mtu fulani aweke hizo rekodi ndio zionekane kwamba ni rekodi.
Yeah, yani akiwa anamaanisha mtu labda pengine aliyemtoa yeye kwenye game, lakini vile vile pia Mwijaku ameposti tena rekodi ya huko Spotify kwenye platform ya muziki, akasema haya, mnaosema Harmonize kaweka roboti YouTube, njooni huku Spotify nako kuna roboti, kubalini kushindwa jamani. Kisha akaweka rekodi pale ambapo juu anaonekana Diamond Platnumz akiwa ana streams, yani wale wasikilizaji kwa mwezi 868,484. Lakini ukija kwa Harmonize yeye ana 872,656, yani Harmonize akiwa amemzidi bwana Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku pia ameendelea kuandika kwa sababu ilikuwa ni screenshot, akasema jitihada haziwezi kuzidi kudra, muda wa mtoto wa kitaa sasa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi mno, Makonde. Kisha akacheka haha, Mwambino chali chali.
Kwa hiyo hadi Spotify Harmonize anakimbiza
Yeah, Spotify Harmonize yupo juu, yani anakimbiza kwa mwezi huu.
kwa mwezi huu, si ndio? Okay.
Yeah, lakini Diamond Platnumz japokuwa ametoa EP, sasa hapa ndo utofautishe kidogo. Kwa mwezi huu Diamond Platnumz ametoa extended playlist, yani ile EP yake ya 4 ina jumla ya nyimbo 10. Lakini Harmonize hajatoa, tuseme labda alitoa album back in the days ambapo watu wangekuwa bado wanaistream, pengine wangekuwa waishachoka.
Yeah.
Kwa hiyo let's say tuchukue nyimbo kama Bakhresa ambayo ndo recently track ya Harmonize. Kwa hiyo hapa unaweza ukawa unaona kwamba Harmonize pengine anaweza akawa kweli ni king wa streams kwenye hizi majukwaa mbalimbali ya muziki.
Usimsahau Rayvanny.
Ya, Rayvanny naye pia ana nafasi yake, lakini ukija kwenye mtandao huu kama Spotify ambapo ndo watu wengi wanasema kama ni mtandao unaolipa vizuri zaidi na mtandao unaotumika sana nje, Harmonize ndiye anaongoza huku.
Okay.
Yeah, sasa
Pengine au ndo zile impact za kupromote kazi. Kuweka ma clickbait manini manini ambayo anasemekana hayo kwenye mitandao huko.
Sasa hapa inaonekana kwamba bwana Diamond Platnumz aliweka nyimbo 10 kwenye 4, lakini bwana Harmonize yeye ni track moja tu, Bakhresa, ndo ambayo aliitoa recently, ambayo ndo tunaweza tukasema labda ilikuwa inasikilizwa sana huko kwenye Spotify, lakini kwa bwana Diamond
Kwa otherwise unataka kumaanisha kwamba angekuwa amemwacha mbali zaidi.
yeah, angekuwa amemwa kwa, hebu just imagine na Harmonize let's say angekuwa labda ametoa EP kwa mwezi huu, streams zingekuwaje?
Bana, mwanafamilia Rick Media, uwanja ni wa kwako, uwanja ni mkubwa, mambo ni mengi sana. Drop comment yako hapa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Harmonize na masuala mazima ya views. Sasa hivi tutaenda kwenye streams kwa sababu nimeona hapa Mr. Superto ametugusia pia kuhusiana na swala zima la Spotify. So drop comment yako hapa chini, lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook.